Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Almaddu alaridhu lissukuni, mada ambayo jina kuvuta ambako jina lake kunaitwa aridhu lisukuni. Tunavuta kwa sababu ya kuzukiwa mwishoni na sakini, sio ya asili, bali ni sakini ya imezuka tu kwa sababu ya kusimama. Taarifuhu, tafsiri ya almaddu alaridhu lisukun huwa an yaqa ba'da harfi almaddi au harfi llin sakinun aridun, ni kupatikane kujitokeze baada ya herufi ya kuvuta. Tulisema herufi ya madda ima ni wawu ya sakin nyuma kuna dhumma, ye ya sakin nyuma kuna kasire, na alfu ya sakin nyuma kuna fataha. Hizi ndio hurufu almad, sawa? Au baada ya herufi ya lini. Harfu ya lini iko tofauti na harfu almaddi. Na harfu lini inakuja kwenye ye na wau. Harfu lini inakuja kwenye ye na wau. Ye ili iwe ni harfu maddi iwe nyuma yake kuna kasire. Wau ili iwe ni harfu maddi nyuma yake kuwa kuna dhamma. Sasa hapa kinyume, wau ya sakin nyuma kuna fataha. Hiyo fataha sio ya kwenye wau, ni fataha ya herufi ya nyuma yake. Ye ya sakin nyuma kuwe kuna fataha, kuna herufi yenye fataha, na unataka kusimama hapo kwenye herufi iliyo baada ya ile ye, unasimamia hapo. Basi hii hapa, hii ye itaitwa harfu lin, sio harfu mad. Sawa? Kwa hiyo ipatikane nini? Sakinun, ijitokeze sakin aridun, iliyozuka liajli alwaqfi, kwa sababu unataka kusimama. Hiyo herufi ya mada ni ya sakin, na herufi iliyo baada yake ukiisimamia itakuwa na sakin. Kwa hiyo kuna sakin na sakin, na kule tulisema ili iwe ni maddul far'i lazima baada ya harfu ya madda kutokea hamza au sakin. Ndio hii sasa, sawa? Lakini sakini hii si ya asili, ni sakini ya kuzuka kwa sababu ya kutaka kusimama pale. Amthilatuhu, mifano yake. Arrahman, Arrahmanu, Arrahmanu allama alquran, Arrahman. Ile nuni unapata sukun kwa sababu ya kusimama, lakini kuna alifu ilikuwa na sakin. Kwa hiyo sakin na sakin zimekutana, imekuwa ni madda katika maddul farai. Alalamin, almuflihun. Kuna wawu ya sakin ambayo ndio harfu ya mad, na mwisho kuna muflihuna. Sasa unaposimama unapata sakin vile vile, sawa sawa. Albayt, hii ndio maddu lin au harfu lin. Hiyo hapa yeye ya sakin, badala ili iwe harfu mad ingekuja albi, ndio ingekuwa harfu mad, lakini kwa kuwa imekuja fataha albai, sio harfu mad bali harfu lin. Khawf, na hapo wau ni harfu lin, sio harfu maddi, kwa sababu khe iliyo nyuma ya ile wau imekuja ikiwa na fataha. Hukmuhu, hukumu ya namna ya kuvuta maddu al-arid lisukuni, jawazu qasrihi wa maddihi, ni kufaa kuivuta haraka mbili Na kufaa kuivuta haraka nne na sita. Unaona, yafaa ima uivute haraka mbili, yafaa ima uivute haraka nne na sita, ni wewe tu. Miqdaru maddihi, kiasi cha uvutwaji wake, yajuzu fihi thalathatu aujuhi, yafaa vutwa kwa njia tatu, kwa sura tatu. Alqasru harakatani, kuvuta haraka mbili. Alqasru maana yake kuvuta haraka mbili. Watawassutu, na kuvuta kati na kati, arbau harakati, na hiyo ni kuvuta haraka nne. Walishba'u, na situ ni ishba, ni kuvuta haraka sita. Wabayanu dhalik, na ufafanuzi wa hapo kuliweka wazi jambo hili hapo, anna alqasra harakatani nadharan liurudi sukuni, kwamba tutavuta haraka mbili kwa kutizama ile sakin pale, si sakin ya asili, ni sakin ya kuzuka. Fala yu'taddu bihi, hivyo haizingatiwi chochote. Lianna alwaqfa yajuzu fihi iltiqa'u sakinin mutlaqa, kwa sababu kusimama hapo inafaa kuzikutanisha sakini mbili bila hakuna tatizo lolote, sawa. Wa nadharan lihalati alwasli, lakini pia kwa kutizama hali ya kuunganisha, idh yasiru maddan tabiiyan, tukitizama hali ya kuiunganisha pale inakuwa ni madu tabii tu, sawa. Wa hadha alwajhu yustahabu fi alqiraati ma'a martabati alhadri, sura ya kuvuta haraka mbili kwenye maddu aridhu lisukun ni vizuri itumike katika kusomea kwa daraja la hadri, kusoma kule spidi, sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim, amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Hadri. Wa wajhu at-tawassutu limuraati ijtimai sakinain, na wajhi wa pili ni wajhi wa sura ya kusoma haraka nne, atawassut. Tutakwenda kwa kuvuta haraka nne kwa ajili ya kuchunga kukutana sakini mbili, ile sakini ya ile harfu ya madda na sakini ile inaozuka. Ma mulahadhati kaunihi aridan, pamoja na kuchunga kwamba hiyo ni hiyo sakini ya pili imezuka. Fahutta anil asli, ikafutwa ile ya asli. Wa asbaha la huwa ma'dumun mutlaqa, na ikawa haikosekani kabisa, hata yakuna kalmad tabi, mpaka iwe kama ni mad tabi, wala huwa mawjudun daiman, wala si kama inapatikana muda wote, hata yakuna asliyan, mpaka iwe ni mada ya asili. Fayumadda sita harakati, na ikiwa ni ya asili ivutwe haraka sita, kalazimi, kama ilivyo madu lazim. Haizingatiwi ile sakin kuwa inapatikana muda wote sawa, au inakosekana muda wote. Inazingatiwa kwa hali ya kati na kati, kuna wakati inapatikana, kuna wakati inakosekana. Kwa kujengea hivi, tukiifanya inakosekana kabisa itakuwa ni tabii, tukifanya itakuwa inapatikana kila, itakuwa ni madu lazim. Kuchunga kule kuzuka kwake, jaalatuhu fi martabati mutawassita, basi imeifanya iwe ni kwenye daraja la kati na kati. Wa hadha alwajhu, na wajihi huu wa kusomea haraka nne, yustahabu fi alqiraati, ni vyema ikatumika usomaji huu na daraja hili, ma martabati altadwir, na ile daraja linaloitwa tadwir, ambao leo watu huwa wanaita murattal, lakini daraja la kusomea Qur'an liloitwa murattal halipo kwenye vitabu, hakuna. Ni watu tumezoea tu hivyo murattal, lakini ni usomaji ule ambao Kama wa kuswalishia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na hapa Sheikh Abdullah tutoe angalizo. Angalizo katika mada hii tulio wengi tunaikosea mno. Kama utaifanya maddu arid lisukuni ni haraka nne kwa njia hii, basi madda aridhu lisukuni zote utakazosomea kisomo chako zote zinatakiwa zifanane, isije ikawa kuna sehemu umevuta haraka nne kwengine ukavuta haraka sita, kwa sababu unatafuta kikomo kitamu watu wapate kufurahika na kisomo chako. Haikubaliki. Kwa wataalamu wanakuwa huyu hajui chochote, ni mwimbaji tu. Mfano, anakuja msomaji hapo anatusomea, anaanza hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Jim ni maddu aridhu lisukun. Sasa kwa kuwa hapa amevuta haraka sita, aridhu lisukuni zote zinazofuata mbele huko utakazozisoma na zenyewe ziwe sita. Anafuata bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Iweje aridhu lisukuni ile ya kwanza iko na haraka sita, ardhi lisukuni hii ya pili ya kwenye rahim hapa iwe na haraka mbili? Hili ni kosa kwa wataalamu, ama watu wa kawaida wanaosikiliza naghma tu hawezi kuliona. Na hayo ni magonjwa kila mtu katika msomaji wa Qur'ani tunayo maradhi haya. Sasa atasoma mfano ya a'udhu billahi minash shaitani rajim kwa haraka sita na bismillah haraka sita, hizo zifuatayo huko au hizi akazifanya haraka mbili mbili, madu ardhi sukuni zingine zilizo ndani kwenye kisomo chake akazifanya haraka sita, kwa sababu pale kikomo kinataka avute sana ili kipatikane kikomo kizuri kitakachowapendezesha wasikilizaji wake. Kwa kufanya hivyo ni kosa. Tupo hilo hivyo angalizo tu. Wa wajhu al-ishba'i, na sura ya kuvutwa haraka sita katika maddu ardhu lisukuni, falishabahihi hina idhin bilmaddi lazim, kwa sababu ya kufanana kwake maddu ardhu lisukuni na maddu lazim. Maddu lazim ni ile baada ya herufi ya mada kunakuwa lazima kuja sukuni. Haithu yaltaqi fihi sakinan, kwenye mada hii zinakutana sakini mbili kwenye ardhi lisukuni, kuna sakini ya ile herufi ya mada na sakini ya ile herufi ya pili, imefanana kabisa na maddu lazim. Fayalzamu almaddu tawilu, hapo inalazimika uivute mada ndefu ambayo ni haraka sita, litakhallusi min altiqai sakinain, ili litakhallusi, ili kuzitofautisha zile sakini mbili, kuzitenganisha, kusizikutanisha. Min altiqai sakinain, cha kukutanisha sakini mbili. Wa hadha alwajhu, sura ya kuvuta hivi kwa haraka sita, fil qiraati, itumika katika kisomo, yustahab fil qiraa, katika kisomo yustahabu ma martabati tartili, ni vyema utumike pamoja na lile daraja la kusomea linaloitwa tartili. Tunaelewana? Tuna hadri, tuna tadwiri, tuna tartili na tuna la nne tahqiq. Tahqiq ni mwalimu katika kila mada au katika ghunna anaongeza kidogo, kama ni haraka mbili anaongeza na kuwa kama tatu, ili yule mwanafunzi akija kusoma yeye anasomea kwenye mbili. Yani kawaida mwanafunzi huwa ana spidi kuliko mwalimu. Sasa mwalimu awe anazidisha zidisha ili mwanafunzi aje kukaa katika sawa. Tunaelewana? Yani usije ukawa wewe mwalimu unasomesha Qur'ani alafu wewe unaenda spidi. Sasa yule mwanafunzi ataenda spidi namna gani?
Mfano, Bismillahir Rahmanir Rahim, mwanafunzi atakavyoitikia Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa sababu yeye ana kitu cha uoga kwa mwalimu, sawa? Hato kwenda kama mwalimu Bismillahir Rahmanir Rahim, hii ni tahqiq. Sasa mwanafunzi Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa mwalimu kwa kuto kujua hii fani, unaweza ukawa unasomesha Bismillahir Rahmanir Rahim alhaakumut takathur. Sasa mwanafunzi ataitikaje? Sasa ataitikia alhaakumut takathur, sasa sivyo. Wewe fanya slow, alhaakumut takathur. Ni kweli taka umezidisha, lakini yeye atakapokuja mwanafunzi alhaakumut takathur atakwenda katika sawa. Kwa hivyo usomaji wa kuvuta haraka sita unatakiwa utumike katika tartil. Tartil ndio ule usomaji wanaosoma kina Sheikh Mustafa Ismail, wanaosoma kina Sheikh Kamil Yusuf al-Bahtimi, wanaosomea kina Sheikh Abdullah Naini Shuaisha, wanaosomea kina Raghib Mustafa Ghalwash. Ile ndio inaitwa tartili. Sio Swahili tartili kwa maana tunasema murattal. Hapana. Ilman bi anna ayya wajhi, pamoja na kuelewa kwamba wajhi wowote min athalathati, katika nyajihi hizi tatu, jaizun ala ayi martabatin min maratibi alqiraa, inafaa kutumia katika daraja lolote katika daraja hizi tatu za daraja za kusomea. Wajhu tasmiyatihi aridan, sura iliyopelekea mada hii iwe inaitwa maddu aridhu lisukun, iitwe aridan. Summi aridan, imeitwa hii ni ya kuzuka nini sakin pale, liurudhi sukuni, kwa sababu sakin iliyo baada ya herufi ya mada ni ya kuzuka. Liajli alwaqfi, inazuka sakin hii kwa sababu ya kusimama. Liannahu law wasala lasara maddan tabiiyan, kwa sababu lau angeunganisha hii ingekuwa ni maddu tabii. Walmaddu alaridhu lisukuni thalathatu anwa'i, maddu aridhu lisukuni ina aina tatu. Annau alawalu, aina ya kwanza almansubu. Maddu aridhu lisukun inapokuwa ile herufi baada ya harfu ya mada inapokuwa ina nasbu, ima ina fatha, fatha i'rabi au fatha bina. Wanani bihi, tunachokusudia hapa kwamba almansub alladhi akhiruhu fathatun, ambayo mwishoni mwake kuna fatha, sawaun kanat fathata i'rabi, sawa ilikuwa ni fatha ya i'rab nahwa almustaqima ma waiona ma, au fathata bina'in, au ilikuwa ni fataha si ya i'rab, ni mabni nahwa alalamina na umeona hiyo. Fafihi thalathatu awjuhi. Hii ardhi lisukuni ambayo ile herufi unakwenda kuisimamia itakuwa ni mansub, sawa. Basi hapo pana nyajihi tatu namna ya kusomea. Alqasr kwanza, kuvuta harakatani, kuvuta haraka mbili. Watawassutu, kuvuta haraka nne, arba harakat. Walishba'u sittu, na kusoma haraka sita. Wa kulluha ma'a sukuni almahdhi, na njia zote hizi tulizozisema kuwe na sakini safi ambayo haijachanganyika na kitu chochote, ay alkhalisu min arraumi walishmam, ambayo imeepukana na arraum na ishmam, ambayo tushakuelezea arraum ni kitu gani na ishmam ni kitu gani. Sawa sawa. An-nawu thani, aina ya pili, almajruru, pale herufi iliyo baada ya herufi ya madda ambayo ndio utaisimamia, ile herufi iliyo baada ya herufi ya madda ndio utakwenda kuisimamia, ikawa yenyewe ni majruri, yani maana yake ina kasira. Wanani bihi, tukusudia hapa alladhi akhiruhu kasratun, ni ile ambayo herufi unakwenda kuisimamia iliyo baada ya herufi ya madda kuna kasire, sawa kanat kasrata i'rabi, sawa ilikuwa ni kasra ya i'rab, nahwa Arrahimi, mi mi mi, sawa? Au kasarata bina in, au nikasara bina nahwa hadhani khasmani. Umeona hiyo? Fihi arba'atu, ile ya kwanza fihi thalathatu aujuh, hii ya pili kwenye nasbu fihi thalathatu aujuh, kwenye jarri fihi arba'atu aujuh. Kuna nyajihi nne. Athalathatu almutaqaddima, tatu ni zile zilizotangulia katika nasbu. Sawa sawa, fil mansubi ani alqasra watawassuta walishbaa, na kusudia hivyo maa sukuni almahdhi, pamoja na sakini safi. Kisha ongezea nyingine, thumma raumi maa alqasri, kisha unaweza kutumia raumi, lakini unavuta haraka mbili. Raumi lianna rauma, kwa sababu raumi kalwasli ni sawasawa na kuunganisha, fala yakunu illa maa alqasr, na hivyo ikiwa sawasawa na kuunganisha haiwi isipokuwa ni haraka mbili. Raumi ndugu yangu ni ile herufi una mtu jirani ndo anasikia umeitia ile haraka, lakini mtu mbali anaona kama sakin. Kwa mfano kama Bismillahir Rahmanir Rahim, umeona hii raum rahimi mbili, haraka mbili, kwa sababu raumi inafanana na kuunganisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa wewe usije kwa mkoso, mbona huyu mbona kasema mi, na wakati tunatakiwa tusimame hapa kupitia sakine. Kapita kwa njia ya kasri, lakini kwa wajihi wa arraumi. Anau thalithu, aina ya tatu ya maddu wa aridhu lisukun almarfuu, kwamba ile harfu iliyo baada ya harfu ya maddi inakuwa na rafu. Wanani bihi, tunachokikusudia hapa, alladhi akhiruhu dhammatun, ni ile herufi iliyo na dhamma, sawaun kanat dhammata i'rabi, sawa ilikuwa ni dhamma ya i'rab, nahwa nasta'inu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, au dhammata bina'in nahwa ya Ibrahim, mu sawa. Fafihi sab'ata awjuhi, hapa kuna nyajihi saba. Kwenye majrur kuna nyajihi nne, kwenye nasbu kuna nyajihi tatu tatu, hapa nne, hapa ziko saba. Wahiya thalathatu almutaqaddimatu, ni zile njia tatu zilizotangulia, maa sukuni almahdhi, ukiwa unasomea na sakini safi, kwa maana tukule kuna kasri, kuna tawassut na kuna ishba, sawa. Wa mithluha maa alishmam, na njia hizo ima kasri au tawassut al ishba, utumie na ishmam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nasta'in. Nimeashiria ile dhamma lakini sikufika nasta'inu, na la ishmam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nasta'in. Utatumia njia zote tatu, qasr, tawassut na ishba, lakini huku unatumia ishmam. Tunaelewana? Walwajhu sabiu, na wajhi wa saba, kwa maana zile tatu za kawaida na sakini safi ni tatu na tatu pamoja na ishmam ni jumla sita. Wajhi wa saba arraumu ma'al qasri, lakini utatumia raumi lakini uvute haraka mbili tu, kwa hiyo jumla ni saba. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nasta'inu, nasta'inu, nasta'inu. Anasikia mtu jirani kwamba huyu nuni kaitia dhama, na hapo utakuwa umetumia arraum.
Wallahu a'la wa alam.